Haya, kwa majina ni Honorable Willis Mboga, incoming MP Bomachoge Chache constituency. So mimi nataka kuanzia mambo ya Sunday kule Kuria East, ambapo mimi nimewahi kaa kwa masiku na masiku mpaka nimekatoa mchumba kule. So huku ni mahali naelewa vizuri sana. So nataka kusema ya kwamba watu wa Kuria West nawashukuru sana kwa kuonyesha ulimwengu ya kwamba hamtaki mambo ya uongo, mambo ya ukora, mambo ya kudanganywa. Tumechoka. Mmeonyesha ulimwengu umoja wenu, na sasa hivi nataka kuambia Wakenya wengine mfuate hiyo mfano wa kuonyesha ulimwengu ya kwamba tumechoka na serikali ya uongo, ya ukora, ya kutenga na kutengua. So kama watu wa Kuria wamekataa Mheshimiwa William Samoei Ruto, ni ukweli nyota yako imefika mwisho. Pia tulivyoona kule Vatican mshumaa ikizimika, kumbe ni ukweli. Watu wa Kuria wamekuwa wakipenda Mheshimiwa Ruto sana, na kama leo hii wanaweza mpiga kiatu iko na matope, mimi nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa Ruto, enda ukae chini utubu dhambi zako. Mimi kama mheshimiwa ajaye kutoka Bomachoge, nataka kuambia wabunge wetu, kama sasa rais imefika hapa ameanza kuambiwa ukweli, nyinyi sasa ile kitu tunafanya ni kuwatandika viboko kwa ground huko. Kwanza nataka kumpea yule mbunge wangu kule Bomachoge, nataka kumpea ilani kuanzia leo, mambo ya kuongea uongo, ukora na ile pesa ya CDF umeiba, hiyo lazima nitairudisha. Next week tutakuwa mahakamani. Watu wa Bomachoge wamesema kuanzia next week on Monday tutakuwa kule mahakamani baada ya kuweka petition yetu kwa CDF board ya kuhakikisha CDF committee na kwenda, tutaweka CDF, tutaweka petition yetu kule kotini ya kutoa mheshimiwa wa Bomachoge through in accordance to section 45 of the Election Act, na hiyo tutatimiza. Na hii safari tumeanza, lazima tutimize. Mambo ya pili, nataka kusema ya kwamba wale ndugu zetu wanaongozwa na Mheshimiwa Matiang'i, Kalonzo, Gachagua na wengine wote, ile muungano mumeanzisha ni muungano ya maana sana, na tunataka kuambia viongozi wote, sisi zote tukiwemo, tumejiunga na nyinyi ili tuweze kunyoosha Kenya hii. Nimemwona Mheshimiwa Matiang'i akiambia wananchi wa Kenya hivi, we must stop this madness ya kuchanganya kinyesi ya punda na udongo kama mbolea. Hiyo uwazimu lazima ishe Kenya hii, na ile ambayo mtu anaendesha hii uwazimu ni serikali inaongozwa na Mheshimiwa Kasongo. Hii serikali ndio tumesema itakapofika kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu tutakuwa na IEBC in place. So Mheshimiwa Kasongo, nyota yako inaweza zimika wakati wowote. Si lazima ifike 2027. IEBC ikiwekwa tu hivi, hii nyota yako tunaizima pu, kwa sababu mshumaa ishazimika kule Vatican. Ile kitu tumengoja peke yake ni kung'oa hapo kwa mamlaka. Na kitu kingine nataka kusema, Rais wa Jamhuri ya Kenya hana security. There is no security. Kama rais anaweza pigwa viatu na chokora wa mtaa, hii inaonyesha kuna security kabisa. So hapa Kenya tukipata mtu wako na risasi analenga rais, story imeisha. So nataka kusema security ya hii nchi, na ndio maana tunamwambia IG wa polisi hakikisha rais wa Jamhuri ya Kenya ako na security, ndiposa aweze kuona akitolewa mamlakani. Hatutaki apoteze maisha, tunataka aweze kuona live akitolewa mamlakani, aone yule mwenye anaingia akifanya kazi, ndiye aone vile kazi inachapwa. Because hatuwezi kuwa na mtu kwa uongozi afanye hata project moja, kazi yake ni kutenga na kutengua. Wananchi wamechoka na hii propaganda, lazima tufanye kazi sasa. So pia nataka kusema watu wa Nyamira, tuko na gavana mtarajiwa hapa, Mheshimiwa Daniel Nyabuti, hakikisha mnapea yeye uungwaji mkono. Mimi nikiwa pale Kisii Bomachoge Chache, nataka kuona ndugu yangu Daniel Nyabuti akiwa gavana kule juu, tuweze kuendelesha kaunti zetu za Kisii na Nyamira zisonge mbele. Asante sana Wakenya, tuwe pamoja na tutembee pamoja.